My message is entitled Zoe. If you are writing the title, write Zoe. Z-O-E. Praise the name of the living God. Zoe. Zoe means life. Zoe means life. So I want to share with you briefly concerning the life of God. Zoe is a short Greek word that means life. Though it is a short word, it has a very big meaning or a big impact. It means life, and it does not just mean life as we think of life. When we think of life, we think of living or being alive. But Zoe is a bit different. It means eternal life. It means the never-ending life. Zoe also means the life that God has in himself. Zoe means the same life that God has in himself. You need to understand that the kind of life we have and the kind of life God has in himself is a different life. Praise the name of the living God. So, you can simply say that Zoe is a God kind of life. Zoe means the God kind of life. Why am I sharing about Zoe today? Because the life of God is very, very important to us. Let us go together in the book of John chapter 1. The Bible says from verse 1, John chapter 1 from verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. Verse 4, very important. In him was life, and that life was the light of men. Amen. In him was life. And the Bible says that life that was in him was the right of all men. Remember, when Jesus was coming to us, we were not dead physically. We were still living. But there is a kind of life that we were missing. So when Jesus came, the Bible says, in him was life. And that life, the God kind of life that Jesus was carrying, that life was the right of all men. Praise the name of the living God. Hallelujah. You know, the God kind of life can be manifested in different ways. I just want to show you a few in the Bible, a few manifestations of the God kind of life. And the life of God can be manifested in different ways. And that is why I want us to desire that God kind of life. Because when Jesus came, he brought us that life. Jina Bwana ipewe sifa. Wakati Yesu alikuja, alituletea huo uhai. Ule uhai ambao huwa ndani ya Mungu, huo ndio uhai Yesu alituletea. Let's see a number of manifestation of the God kind of life. Number one, we can look in the book of Numbers chapter 17. Numbers 17:1. The Lord said to Moses, speak to the Israelites and get 12 staffs from them, one from the leader of each of their ancestral tribes. Write the name of each man on his staff. On the staff of Levi, write Aaron's name, for there must be one staff for the head of each ancestral tribe. Verse 4, very important. Place them in the tent of the meeting, in front of the testimony, where I meet with you. Simply, where my presence is. I want to jump to verse 8. Then next day Moses entered the tent of the testimony and saw that Aaron's staff, which represented the house of Levi, had not only sprouted, but had budded, blossomed, and produced almonds. Bwana asifiwe sana. I know most of us, we know this story, This is, we call it in chapter 16, you can read about it, we call it Korah's rebellion. Wakati mtu anaitwa Kora na akina Dathan na Abiram, watu 250 waliweza kurebel. Praise the name of the living God. Wakasema, kwani wewe Musa peke yako ndiyo huwa unasikia sauti ya Bwana? Kwani ni Aaron peke yake ambaye anaweza kutoa dhabihu, ameitwa kuwa kuhani? Kulikuwa na mambo kama hayo. Mungu akasema, nataka kuthibitisha ni nani ambaye nimemuita. And that is why the Bible says, no one can take this honor upon himself. He must be called as Aaron was called. Because hii heshima ya kumtumikia Mungu sio kitu ambacho unaweza kuchukua juu yako. Sio kitu ambacho unaweza kuamua nitafanya. Mungu anasema Yakobo nimemchagua, lakini Esau nimemkataa. Na Mungu anasema Esau hata akisema nitajenga, bado nitaenda nibomoe. Ndio ijulikane sijamuita. Na Biblia inasema sio yule atakaye ama yule apigae mbio, lakini Mungu anayechagua. Wapendwa, kabla ya maombi, kabla ya kutoa dhabihu, kuna Mungu ambaye huchagua. Praise the name of the living God. Na sisi tunakuja, tunakubaliana na yeye, tunafanya kazi pamoja na yeye. Sasa wakati wa Kora kukawa na hiyo shida, Mungu akasema sitaki hii kelele. Akaambia Musa, kata vijiti 12. Kila kijiti andika kabila ya watu, na kijiti cha nyumba ya Aaron andika Lawi. Praise the name of the living God. Ambao ni nyumba ambayo ilikuwa imechaguliwa kuwa kuhani. Mungu akamwambia Musa, weka hizi vijiti. Remember, these are dry sticks. Lakini Mungu akamwambia Musa, ziweke mahali ambapo huwa ninakutana na wewe. Bwana asifiwe sana. Zilipolala usiku moja, hazijamwagiliwa maji, hazijapandwa kwa mchanga, zimewekwa tu. Asubuhi ingine Musa alipoingia akakuta kile kijiti cha Aaron kinachosimamia nyumba ya Lawi, praise the name of the living God, kimezaa matawi, kimetoa matunda kwa usiku moja, kijiti ambacho kilikuwa kimekauka. Kwa sababu gani? Mahali Mungu wako kuna uhai wake. There is a God kind of life. Bwana asifiwe sana. And that life ndio iliingia kwa kile kijiti ambacho kimekauka. That was a manifestation of the life of God katika kile kijiti. Hey, praise the name of the living God. That means uhai wa Mungu uko na uwezo wa kuingia vitu ambavyo vimekufa na vikawa hai tena. Praise the name of the living God. Another manifestation of the life of God is Ezekiel chapter 37. Wakati Mungu alimuuliza Ezekiel, hii mifupa inaweza kuishi? Kumbuka hii ni mifupa ya watu waliokufa, mifupa ambayo imekauka, haina nyama, haina mishipa, imetengana. Mungu akamuuliza Ezekiel, hii mifupa inaweza kuishi tena? Ezekiel akamwambia Mungu, wewe peke yako ndiye unayejua. Mimi sijui kama kuna uhai ambao unaweza kurejesha hii mifupa ikawa hai tena. Praise the name of the living God. Lakini Mungu alikuwa anajua ya kwamba uhai wake unaweza kufanya kile kimekufa kikaishi tena. Praise the name of the living God. Mungu akamwambia Ezekiel, tabiri. Alipotabiri, ule uhai wa Mungu ukaja ukaingia kwa ile mifupa, ikaanza kupiga kelele ikitafutana mfupa na mwingine, nyama ikaja juu yake, na baadaye uhai ukaja juu ya ile mifupa, na kukawa na jeshi ambalo liliinuka kutoka mahali pale. Mungu akamwambia Ezekiel, watu hawa ni watu wangu wa nyumba ya Israeli ambao wanasema ya kwamba tumaini letu limekwisha, maono yetu na ndoto zetu tumezizika katika kaburini, lakini waambie ya kwamba ninakuja, na nitakapokuja na uhai wangu nitafufua kile ambacho kimekufa katika maisha yao. Maono yaliyokufa Ndoto zilizokufa wakazizika katika kaburi ya sahau. Nitakapokuja nitafufua maono yao. Wale walisahau kutembea, hawajawahi kutembea kutoka wazaliwe, nitawafanya watembee. Wale ambao macho yao yalikufa, hawajawahi kuona, nitakuja na uhai wangu, nitapatia macho yao uwezo wa kuona. Nikija na uhai wangu, jamii ambazo zilitengana wakasahau kuishi pamoja, nikija na uhai wangu wataishi pamoja. Hey! Kuna uhai wa Mungu ambao hufanya mambo yale ambayo yamekufa yakaishi tena. Praise the name of the living God. Hallelujah. And brethren, I have come to tell you that what is very important in every believer's life, what is very important in the house of God, is the life of God. Another manifestation of the life of God is in Genesis chapter 26, from verse 12. Isaac planted crops in that land, and the same year reaped a hundredfold, because the Lord blessed him. The man became rich, and his wealth continued to grow until he became wealthy. Verse 25, or let me read 26. Meanwhile, Abimelech had come to him from Gerar with Ahuzzath, his personal advisor, and Phicol, the commander of his forces. Isaac asked them, "Why have you come to me since you were hostile and sent me away?" Verse 28, they answered, "We saw clearly that the Lord was with you. So we said there ought to be a sworn agreement between us and between us and you. Let us make a treaty. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I love the NIV version. Inasema ya kwamba the wealth of Isaac was growing. I know some versions say he continually increased. Praise the name of the living God. Hallelujah. But the best interpretation is the wealth of Isaac was having the life of God. And because the wealth of Isaac was having the life of God, his wealth was growing. The wealth of Isaac was not diminishing by use. Praise the name of the living God. Nobody could dictate his wealth. Even weather did not have the ability to determine his increase. Angepanda hata wakati wa kiangazi, angevuna 100%. Kwa sababu gani? Utajiri wa Isaac ulikuwa na uhai. Najuaje? Biblia inasema ya kwamba mfalme Abimelech akiwa na personal assistant wake Ahuzzath na the commander of his army ambaye anaitwa Phicol wakamwendea Isaac. Imagine, yani the king, the personal advisor, the commander of the army wameenda kwa mtu ambaye anaitwa Isaac. Isaac wakauliza, kwa nini mnakuja kwangu na mlinifukuza? Hey, wakamwambia tumeona ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, na tumeona wewe hauwezi kuzuiliwa, wewe hauwezi kupingwa. Tumeona afadhali tuwe na makubaliano ya amani na wewe. Praise the name of the living God. Walijulia wapi? Hawakuwa wanaabudu Mungu wa kweli. Pengine katika madhabahu yao walijaribu hata kuroga Isaac, wakajaribu kumpinga na nguvu zao, lakini wakatambua katika maisha ya Isaac kuna uhai wa Mungu unaofanya kazi katika maisha yake, katika utajiri wake, na hakuna chochote ambacho kinaweza kuua kile ambacho Isaac ako nacho. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. Ninaomba uhai wa Mungu katika biashara zenu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Imagine uwe unajua ka biashara kako na uhai, ndio Biblia huwa inasema do not despise the small beginning. Unaweza kuanzia hata kwa kiosk, lakini hiyo ndio itakuja kuwa ile supermarket kubwa na iwe na branches Na pengine iwe hata multinational. Kwa sababu gani? Uhai. Praise the name of the living God. Wapendwa, huduma hii haikuanza kubwa. Kuna wakati tulikuwa tunaomba watu 20. Tumefanya ibada za watu 7. Lakini message nahubiri, nimeshawahi kuhubiri. Pengine siku ya leo siwezi kuingia kwa mambo yale huleta uhai wa Mungu na yale huondoa uhai wa Mungu. Lakini kuna kitu moja nimedhamini katika maisha ya huduma, nimedhamini uhai wa Mungu. Kwa sababu nimejua kile kiko na uhai wa Mungu hakitegemei mahali utaanzia. Unaweza anza kidogo, lakini kwa sababu kuna uhai wa Mungu kitaendelea kukua, kitaendelea kuongezeka na hakiwezi kuzuilika. Praise the name of the living God. I declare the life of God in your business, in your career. I declare the life of God. May you continue to increase in the mighty name of Jesus. May God establish every step that you make in the mighty name of Jesus. The Bible says in Romans chapter 8 and verse 31, if God is for us, who can be against us? Yaani kama tuko na uhai wa Mungu, nani anaweza kuwa kinyume na sisi? Hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna maneno yanaweza kuondolea uhai wa Mungu. Ni sisi peke yetu tuondoe uhai wa Mungu. Praise the name of the living God. That is why the kingdom of God is compared with a mustard seed. That seed is small, but because it is having life, if you can plant it, it is going to grow. It is not instant, but it will grow and become a big tree. Ndege wajenge viota, wanadamu wapate kivuli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ndani yake kulikuwa na uhai, na huu uhai ndio ulikuwa nuru ya wanadamu, nuru ya wale wanaishi katika giza, nuru ya wale hawajui ni kitu gani huzuilia na hupinga maisha yao. Biblia inasema ya kwamba ndani yake alikuwa amebeba uhai, na huo uhai ndio ulikuwa nuru ya wanadamu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wanadamu wengi, mataifa yanatembea katika giza. Biblia inasema ya kwamba thick darkness shall cover the earth. Praise the name of the living God. But that time the Bible says, arise and shine. Bwana asifiwe sana. Wakati wa giza hiyo, Biblia inasema inuka na uangaze. Wacha nikwambie, hatuwezi kuangazia mataifa kama hatuna huo uhai. Uhai wa Mungu unaweza kufanya mito ambayo haikuwa na samaki ikawa na samaki. Second Kings chapter 2 and verse 19, wazee wa muji wakaja kwa Elisha wakamwambia Elisha, tazama mahali tunapoishi ni mahali pazuri, lakini pako na kifo, panazaa mapooza. Praise the name of the living God. Do you know kuna mataifa unaweza enda, wamejenga super highway, wako na manyumba mazuri, lakini ukiingia pale unasikia hakuna uhai wa Mungu. Hakuna uhai wa Mungu mahali hapa. Uhai wa Mungu ni zaidi ya mijengo. Praise the name of the living God. Uhai wa Mungu ni zaidi ya pesa. Unaweza kuwa katika ndoa iliyo na pesa nyingi, lakini hiyo ndoa haina uhai, imekufa. Yaani hata unafurahia wakati uko kule nje, kwa sababu ukiingia katika hiyo nyumba ya ghorofa unasikia ni kama kaburi. There is no life. Watu wanajaribu mapenzi hawawezi, wanajaribu mawasiliano hawawezi, kwa sababu kuna kifo katika ile nyumba. Wakamwambia Elisha, njoo, kwa sababu mahali hapa tunapoishi ni mahali pazuri, lakini kuna kifo. Wewe ni mtumishi wa Bwana, njoo utuondolee kifo katika ulimwengu wa rohoni. Njoo utuunganishe na uhai wa Mungu.
Praise the name of the living God. Wakajua huyu mtumishi anaweza kutuunganisha sisi, watoto wetu, mifugo yetu, ardhi yetu, anaweza kuiunganisha na uhai wa Mungu. Wapendwa, kutoka kwa haya madhabahu na waunganisha na uhai wa Mungu. Uhai ambao umefanya huduma hii ikakua, uhai ambao umefanya maono haya kaendelea, uhai huo uwe sehemu ya maisha yenu. Wale mnaosoma, na nena uhai wa Mungu katika masomo yenu, uhai wa Mungu katika biashara zenu, uhai wa Mungu katika vipawa vyenu, vipawa vilivyokufa na zinenea uhai, zikafufuke, zikafanye kazi. Mumebeba vipawa, lakini siku ya leo hizo vipawa nasema katika nyumba hii zitapata uhai. Hey, wako wapi waliobeba uponyaji? Hey, hizo vipawa zifufuke za ishara na miujiza, za unabii. My God, reka baganda masata baganda mekataya baganda. Watoto wetu waunganishwe na uhai wa Mungu, masomo yao, hatima zao ziunganishwe na hatima ya Mungu. Tunakataa kifo katika mji wa Nakuru. In the name of Jesus, twaondoa kifo in our city. Kelababo shanda baganda. Baba, tunaondoa kifo katika mji wa Nakuru, na tunasema mji wa Nakuru, mahali haujawahi kuingia, mahali ulipata kifo, kanisa likashindwa kupita, tunanenea kanisa la Nakuru, pokea uhai tena, pokea uhai tena. Bwana ametusamehe, Bwana ametuhurumia. Chochote kiliondoa uhai wa Mungu, Bwana anarejesha uhai wake. Kanisa la Kenya likaishi tena, tukaone matendo ya ukuu wa Bwana, ishara na miujiza zikifanyika. Kwa sababu gani? Uhai wa Mungu umerudi. Walipolipinga kanisa, wakasema hatutaki kusikia mkihubiri katika jina la Yesu, hatutaki kusikia mkiwekelea watu mikono. Biblia inasema ya kwamba Petero angepita na kivuli chake kingeweza kuwaponya wagonjwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Petero alikuwa anabeba uhai wa Mungu. Hata kabla haja kuguza, akipitia karibu na wewe unapokea uhai wa Mungu. Hey, kama ulikuwa mgonjwa unapata afya na wanenea uhai wa Mungu. Mnapoenda msimu wa Krismasi, mkiingia katika jamii zenu, mutabeba uhai. Kutembelea jamii zenu, mutabeba uhai. Mambo yale yalikufa katika jamii zenu yatafufuka. Lazima ijulikane ya kwamba Mungu ni mkuu. Kama hakujawahi kuwa na ndoa takatifu, kutakuwa na ndoa takatifu. Mahali jamii zenu hazijawahi kuingia, zitaingia katika jina la Yesu, kwa sababu kuna mmoja ambaye anabeba uhai wa Mungu, na huo uhai ndio nuru ya jamii yenu. Receive the life of God. Receive the life of God in you. The ZOE, the God kind of life. Receive it. Yes. Somebody shout yes. I receive it. Kela babo shanda baganda. Reka baganda rababo shata maganda. Wapendwa, tukijua uhai huu, kifo kitaondoka. Tukijua uhai huu, utasa utaondoka. Tukijua uhai huu, huduma zetu zitakuwa, vipawa vyetu vitainuka. Tukijua uhai huu, tutaona matendo ya ukuu wa Bwana. Siku ya leo naondoa kifo juu yenu, naondoa roho ya kifo, ili chochote utakachoguza, uhai wa Mungu utaonekana kwa kazi ya mikono yenu, kwa masomo yenu, kwa mwito wenu, kwa vipawa vyenu. Naondoa kifo kwa sababu kunaye moja anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Biblia inasema alipokuja, alikuja Kama amebeba uhai. We receive the life of God. Yes. Kelababo shanda maganda. There are so many manifestations. There are so many manifestations in the Bible of the life of God. Biblia inasema ya kwamba sanduku la agano lilikaa miezi 3 kwa mtu ambaye anaitwa Obededom. Na kwa hiyo miezi 3 Obededom, Biblia inashuhudia kwamba he was blessed in everything. How was he blessed? Only 3 months. Lakini kwa sababu sanduku la agano linasimamia uwepo wa Mungu, na katika uwepo wake kuna uhai wake. Wakati Obededom alikaribisha sanduku la agano, alikaribisha uhai wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba kila kitu, hata ile nyasi ilikuwa imekauka ikaanza kukua. Mama aliyekuwa tasa akapata watoto. Kila kitu kikaanza kupokea uhai wa Mungu, kikaanza kuishi tena. Because of the presence of God, receive the life of God, the life of God. Mambo yale yote yamekufa yatafufuka katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Nahitaji uhai wa Mungu kuliko vile ninavyohitaji pesa, kwa sababu kwa neno langu pesa zitapatikana. Yesu akaambia Petero, hatuna pesa ya kulipa kodi, lakini enda shika samaki wa kwanza. Ukishika huyo samaki, toa pesa ndani yake. Kwa sababu gani? Mwenye uhai akinena mambo yanafanyika. Biblia inasema dunia pale mwanzo ilikuwa giza, ilikuwa ukiwa, lakini Bwana akasema wacha na kuwe na kukawa. Pokea uhai wa Mungu. Unahitaji uhai wa Mungu kuliko vile unavyohitaji pesa. Hey! My God, kuna makampuni Roho wa Mungu ananiambia kuanzia siku ya leo, there are people who have registered companies here, and those companies, they are going to tap into the life of God, na zitaanza kukua, zitaanza kuinuka. Wengine uliandikisha tu jina hiyo kampuni, hata haina akaunti, lakini kuanzia siku ya leo hizo makampuni ambazo zimeandikishwa zinapokea uhai. Hey! Roho wa Bwana niambia anazipatia uhai. Zingine zinakaa kama mifupa mikavu, zimejaa na madeni, hazina biashara, lakini siku ya leo zinapokea uhai. Hey! Zinapokea uhai wa Mungu, zitaishi, zitaendelea, zitafanya biashara, kwa sababu uhai wa Mungu ukiingia, lazima kila kitu kiishi tena. Praise the name of the living God. Can somebody say, I need the life of God. I need the life of God in my calling. I need the life of God in my ministry. I need the life of God in my family. The life of God. The life of God is what I desire. More of you, Jesus, upon me today. Receive more of Him upon your life. Na nenea vipawa vyote vilivyo katika nyumba hii. Nyumba hii nakataa kifo. Nakataa kifo. Nakataa kifo. Roho ya Farao ambayo iliambia wazalisha waue watoto wa wanawake wa Kiebrania, watoto wa kiume, hiyo roho katika nyumba hii naifuta kazi. Haitaua, haitaua watoto wanaozaliwa. Watoto wale wanazaliwa wataishi, wataishi, hey! Wataishi, wataishi. Na wanenea uhai hao watoto, hizo vipawa, hizo huduma zitaishi katika nyumba hii. I declare a mighty revival, a mighty awakening of every gift, of every ministry, of every calling. Receive the touch of God. Receive the life of God. Yes. Robashanda rabaganda ribaboyata. Can somebody declare, I reject the spirit of death over my life, over my gift, over my business. I reject the spirit of death. It is not my portion.
Where there is death, I command life. Where there is death, I command life. I command life. I command life. I release life. I receive life. Life in my education, in my career. Life kwa ujana wangu. Nakataa kifo. Vijana, pokea uhai. Nena uhai wa Bwana. Refuse death in your relationships. In your relationships, declare, I refuse death in my relationships. I declare the life of God, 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 the life of God. Hey, Sharabinaba, Reka Maganda Masata Baganda.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze upon your